Ulianzia kwa jirani yangu, yeye pasipo kufahamu, moshi ukawa ni mkubwa sana. Wakati huo mimi nilikuwa namlaza mtoto, mtoto akawa analia sana. Mimi nikatoka nikamwita jirani yangu, mbona moto mkali? Moto? Nikamwambia ndio, moto unatokea kwako kule. Lakini moto huo unavyoonekana ulikuwa ni shoti ya umeme, maana ulikuwa kama mara tatu ulipiga lip lip lip. Kweli tukatoka baadaye tukapiga makelele, watu wakaja wakatusaidia, wengine wakawa wanapigia fire mpaka walikofika hapa.
Jirani yangu ndo aliniambia kwamba moto unawaka. Mimi nilikuwa sebuleni, nilikuwa sijui. Vitu ambavyo vimeungua ni vingi na vitu ambavyo vimeokolewa ni godoro moja ndo naliona ambalo limeokolewa, na vingine ndoo ndoo tu, lakini asilimia kubwa vitu ndo vyote ambavyo vimeteketea ndani.
Mnamo majira ya saa 7:35 niliona tukio la moto ukiwaka kwenye kota za polisi, ndipo nikaja mbio nikakuta moto unaendelea kuwaka na nikaweza kukumbuka na namba ya CRO ya fire, ndipo nilipowapigia wakaweza kuja kutupa ushirikiano huu katika moto uliotokea hapa katika hizi kota. Kwa hiyo tulishirikiana na wananchi wenzangu walikuwa nao pamoja hapa, tukaweza kuokoa chumba kimoja katika vyumba vinne vya kota. Kimoja tuliweza kuokoa na tukaweza kutoa magodoro pamoja na makochi pamoja na friji na begi.
Naitwa mkaguzi msaidizi Hussein Mahmudu, ni mkuu wa kitengo cha usalama wa moto mkoa wa Tanga. Leo majira ya saa 8 mchana tulipokea taarifa ya moto wa nyumba za polisi barabara 21 mkoa wa Tanga. Tulifika kwa wakati na gari namba 1, tulikuta moto unawaka. Kuu ya namba 1 ilizima moto huo kwa wakati. Kilichokuwa kinaungua ni vyumba vinne. Uchunguzi wangu wapo eneo la tukio saa hizi wanafanya uchunguzi. Baada ya kumaliza uchunguzi tutawapa taarifa ya tukio na chanzo cha moto ni.